Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni kama vile msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu wameamua kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakizungumzia vibaya mahusiano yao. Ebana, wawili hawa wameonekana hadharani wakiwa wanaoneshana upendo wa hali ya juu. Unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu wamekaa kimya kwa kipindi kirefu sana, mpaka kupelekea maneno kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanadai wawili hao walikwisha achana siku nyingi, lakini pia wengine wakiwa wanadai msanii Diamond Platnumz amekwisha mchoka Zuchu, lakini Zuchu ameendelea tu kuwa king'ang'anizi kwa msanii Diamond Platnumz. Na mfano mzuri tunaweza kusema ni dada wa taifa Mange Kimambi. Amekuwa ni dada ambaye anazungumzia vibaya sana mahusiano kati ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz na kudai kuwa msanii Diamond anachokipendea kwa Zuchu basi ni yale maokoto ambayo Zuchu amekuwa akiyaingiza katika record label yake ya WCB Wasafi. Lakini pia dada wa taifa aliwahi kuzungumza na kudai kuwa Zuchu katika familia nzima ya msanii Diamond Platnumz basi haijawahi kumpenda hata mara moja. Unaambiwa kuanzia Mama Dangote pamoja na wanafamilia wengine hawajawahi kabisa kumkubali msanii Zuchu kuwa na msanii Diamond Platnumz. Lakini tunaweza kusema baada ya Diamond pamoja na Zuchu kukaa kimya kwa kipindi kirefu, kwa sasa hivi wameamua kuzungumza kwa vitendo, yani wameamua kuonyesha hadharani kwenye mitandao ya kijamii kuwa wao ni wapenzi na wanapendana kweli kweli. Kumekuwa na picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Zuchu akiwa anaenjoy maisha na msanii Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya video pia zimeweza kutuonesha na kututhibitishia wazi swala hili waziwazi. Wengine wakiwa wanadai kuwa msanii Diamond tangu awe na Zuchu ni kama vile ametakata na ameng'aa, lakini pia amependeza kweli kweli. Lakini pia tunaweza kusema hayo maneno yana ukweli ndani yake. Ukimwangalia msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi bana ni kama vile ameng'aa kweli kweli, lakini pia anapendeza kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kipindi Diamond Platnumz aliwahi kuzungumziwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo alikuwa akijiweka, namna ambavyo alikuwa anavaa au namna ambavyo alikuwa anaongea kwenye mitandao ya kijamii, ni kama vile alikuwa hajitambui hivi. Lakini tunaweza kusema Zuchu ameweza kumuhendo kweli kweli msanii Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi tunaweza kusema ndoa ipo karibuni. Na siku ya leo Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wameweza kuposti picha nyingi sana zikiwaonesha wakiwa katika ndege ya private wakielekea huko jijini Mbeya kwa ajili tu ya kwenda kufanya show kubwa ambayo Zuchu ameweza kualikwa, lakini pia msanii Diamond Platnumz anakwenda kufanya show hiyo huko jijini Mbeya. Sasa kuna hiyo mikono ambayo Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wameweza kushikana wakapiga picha. Sasa unaweza kuona watu wengi sana wakatafsiri kuwa huenda Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamekula kiapo cha kutoachana kabisa, kwa sababu ukiangalia hizo picha namna ambavyo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia namna ambavyo wamepiga picha za mikono yao walivyoiweka, basi watu wengi wakadai bana penzi la Diamond pamoja na Zuchu ni ngumu sana kuweza kuvunjika, na tunaweza kusema tunawaambia kila laheri katika mahusiano yao ambayo yanaendelea kunawiri siku baada ya siku. Na wachawi bana ni kama vile wamepigwa la usoni sana sana, au haswa tunaweza kusema dada wa taifa Mange Kimambi endapo ataona mapenzi haya mubashara, basi anaweza akazimia, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye anapinga penzi la Diamond pamoja na Zuchu na wengine wakiwa wanafuatia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako. Lakini pia nikumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.